Na Rais Uhuru Kenyatta amemwelekezea makonde ya kisiasa naibu wake William Ruto kwa kuwahadaa Wakenya kwa ahadi hewa ili kupiga jeki azma yake ya kuingia Ikulu kulingana na rais.
Naam, kulingana na Rais Ruto alikuwa na nafasi ya kufanikisha mradi na ahadi kemkem anazotoa, lakini akahiari kutumia ofisi na muda wake kupiga siasa za urithi.
Naam, na kama anavyotuarifu Francis Gachuri, pendekezo la muungano wa Kenya Kwanza kupiga darubini miradi iliyoasisiwa na wanaofaidi kibiashara limezua mikwaruzano.
Na kwa shangwe na vigelegele sasa sote tusimame.
Huku muhula wake uongozini ukikaribia kikomo, Rais Uhuru Kenyatta kwa mara nyingine alijitosa kwenye mdahalo wa urithi wake siku 37 kabla ya mchuano wa Ikulu. Katika hafla ya kusherehekea miaka 100 ya mashirika humu nchini, Kenyatta alimwelekezea naibu wake William Ruto mijeledi ya kisiasa, akizitaja kama kifunga macho ahadi anazotoa kwa wananchi katika pilkapilka za kusaka kura.
Na ndio mimi nasikitika hapo nikiona wengine ngwe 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 ngwe, mtu amekuwa huko amepewa kazi, badala ya kazi ni mdomo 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 mdomo. Alafu sasa mi tutafanya na kwa nini hukufanya wakati ulikuwa huko juu? Eh? Hii mambo ya makelele kila saa, kichwa yako ni makelele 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 huko huko huko. Watu wawache upuzi.
Kenyatta akiikosoa manifesto ya muungano wa Kenya Kwanza iliyozinduliwa siku ya Alhamisi. Kulingana na rais, naibu wake hana tajriba ya kufana kutoa uongozi na kubuni serikali ya awamu ya tano.
Huyu Munya miaka 3 amekuja amebadilisha mambo huko katika agriculture, amebadilisha. Hawa walikuwa huko miaka 8 walifanya nini? Ukituambia ati watu hawajui vile wanasema, hawa ndio hawaelewi. Ya, wanafikiria ukienda huko ati ho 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 ho. Ukiona mtu hapo akaona shida, mimi nitatatua hiyo. Kwa nini hukutatua huko mbele? Mwache kuniletea bana. Mimi.
Manifesto ya Kenya Kwanza katika ukurasa wa uongozi bora ikipendekeza kubuniwa kwa jopo maalum litakalopiga darubini uwekezaji katika miradi mikubwa serikalini, kuwatambua waliofaidi na kupendekeza hatua zinazofaa kuchukuliwa.
Kama wewe kila saa kazi yako ni kuangalia rear view mirror, huna chochote ambacho unaweza kuambia mtu ambapo pahali unataka kwenda. Kila saa ni kuangalia ule alifanya, ule alifanya, ule alifanya, ule alichukua bibi yangu, ule sijui alifanya nini, ule alifanya nini. Kama alichukua bibi yako, si utafute mwingine. Tunataka kusonga mbele. Yeah, kama kuna makosa turekebishe, tusonge mbele, sio kila saa kutuambia tuangalie nyuma.
Huku wawaniaji urais wanne wakipasha misuli moto kumenyana tarehe 9 mwezi Agosti, Kenyatta aliwataka wapiga kura milioni 22.1 kufanya maamuzi bora debeni.
Hakuna mtu analazimisha mtu kufanya chochote. Lakini fikirieni jameni, think, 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 think very, think very hard. Yeah. Ama ni namna gani wenzangu?
Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.